Sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea Whozu na Wema Sepetu kuachana na kila mmoja kuishi na maisha yake ni Baby Olly. Sasa hivi ukitaka kugombana na Wema Sepetu, ukitaka kukwazana naye ama kutofautiana naye kwenye namna moja ama nyingine, basi ni umzungumzie vibaya mtoto wake Baby Olly, ama pia sehemu ambayo inaweza ikafarakanisha na hata utabiri wa watu wengi wanasema ya kwamba Whozu na Wema hawatoweza kudumu katika maisha yao yote. Yaani ishu ya wao kugombana na kuachana ni swala ambalo Tanzania wanalipa muda, na katika chanzo kitakachopelekea Whozu na Wema waachane ni Baby Olly. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi Wema yuko tayari kwa jambo lolote, yuko tayari kumkosa Whozu kwa ajili ya mtoto wake, yuko tayari kugombana na mtu wa aina yote. Yaani sasa hivi kwa hatua ambayo kafikia Wema Sepetu, yuko tayari hata kugombana na mama yake mzazi ili mradi tu furaha yake iendelee kuwepo na aendelee pia kuheshimu furaha ya moyo wake ambaye ni Baby Olly. So moja kwa moja ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba shida ni nini ambayo sasa hivi Wema inamfanya aweze kuwa kama hivyo, lakini moja kwa moja tuelewe tu ya kwamba ni falsafa ya kisaikolojia ambayo imeteka hisia na ubongo wake kuwa na furaha iliyopitiliza. So sasa cha msingi, mdau wangu wa nguvu ama mtu wangu wa karibu, hakikisha una subscribe ndani ya Bongo Umbea TV kama kawaida.